Waandishi, nipende kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na habari iliyokuwa imetrendi au kusambazwa kwenye mitandao ikihusishwa tuhuma za nyama kugawiwa kwa askari polisi, nyama ambayo kimsingi ilikuwa imekamatwa baada ya maafisa wa bodi ya nyama kuwaomba askari kwenda kufanya msako katika maeneo ya Vingunguti. Taarifa hiyo ni kama ifuatavyo. Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 14 mwezi wa 3 2021 ilipokea barua toka kwa ofisi ya bodi ya nyama ambayo ilikuwa inawaomba askari wanne kushirikiana pamoja nao katika operesheni ya kukamata watu ambao wanauza nyama katika maeneo yasiyoruhusiwa, lakini mazingira ambayo ni machafu na hatarishi kwa afya ya mlaji wa nyama husika hizo. Lakini pia kulikuwa na taarifa kwamba nyama hizo zinachukuliwa baada ya ng'ombe au mbuzi kufa katika mazingira ambayo mengine ni ya kufa kibudu, kwa maana ya kwamba nyama naumwa kisha kufa, badala ya kutupa ile nyama ya kuizika, basi inachukuliwa na kupelekwa maeneo hayo. Jeshi la Polisi mkoa wa Kipolisi Ilala walipokea maombi hayo, na baada ya kupata maombi hayo waliyafanyia kazi kwa maana ya kutoa askari wanne ambao waliongozwa na mkaguzi wa polisi ambaye ni mkaguzi msaidizi anaitwa Ali kwa ajili ya kwenda kutoa msaada wa kuwalinda maafisa hawa wa bodi ya nyama wakati wanatekeleza majukumu yao ili wasiweze kudhurika na wahalifu hao. Katika msako huo watu 14 walikamatwa katika maeneo hayo ya Vingunguti na maafisa wa bodi ya nyama, lakini wakisindikizwa na askari polisi kwa ajili ya ulinzi na usalama wao. Baada ya wahusika hawa kukamatwa, wao pamoja na vielelezo hizo nyama zilizokamatwa, walielekea kituo cha polisi Buguruni, ambako baada ya kufika wahusika hao walianza kulipa faini ambazo baada ya kukamatwa walielekezwa zilipe, na kila mmoja alikuwa anatakiwa alipe shilingi 100,000 kama faini kwa makosa hayo ya kuuza nyama hizo katika hali hiyo. Lakini wanane walilipa hapo hapo, wengine wamekuja kulipa baadaye, na ndipo ilipoibuka sasa taarifa kwa umma. Wachache kati ya wale ambao walikamatiwa nyama waliita waandishi wa habari na kuizua kashfa hii kwa askari wa polisi kwamba wamegawana hizo nyama ambazo kimsingi wao wanasema baada ya kulipa faini walitakiwa warudishiwe. Ilipowahoji maafisa wa bodi ya nyama wameeleza bayana kwamba nyama inapokamatwa katika mazingira ambayo ni hatarishi, faini inapolipwa huwa sio tiketi ya kurudisha nyama kwa mhusika aliyetenda kosa la kuuza nyama katika mazingira hatarishi, na badala yake nyama hizo huteketezwa. Na hicho ndicho kilichofanyika polisi Buguruni, ambapo maafisa hao waliandaa sehemu ya kwenda kuzika nyama hizo kama sehemu ya kuharibu nyama hiyo isiliwe na binadamu, kwa sababu tayari ilikuwa si salama kwa afya ya mlaji. Askari wa polisi waliwasindikiza wahusika wakati wanakwenda kuzika hiyo nyama. Baada ya malalamiko haya na jarada kufunguliwa, nilimwelekeza mkuu wa upelelezi kanda ACP Amdun Salum ambaye aliongozana pia na baadhi ya maafisa kutoka ofisi ya Afande DCI, mkurugenzi wa upelelezi makosa ya jinai Tanzania. Walishirikiana kwa pamoja ili kutafuta ukweli wa jambo hili. Hivyo walikwenda Baada ya kuwahoji maafisa wa bodi ya nyama kuelezea kilichotokea, maafisa hawa wapelelezi walikwenda sasa kuamuru maafisa wale wazikue ama kufukua ile nyama ambayo ilikuwa imefukiwa kwenye shimo. Ni kweli baada ya kufukua, mautumbo na nyama vimekutwa vikiwa kwenye shimo husika, na hiyo inaendelea kuthibitisha kwamba nyama iliyokuwa inadaiwa imegawiwa ilikwenda kufukiwa pale. Lakini walionyeshwa pia ambapo baadhi ya nyama iliteketezwa kwa kuchoma moto. Yale makongoro waliokuwa wanasema si makongoro yako 7, walionyesha sehemu ambayo yalienda kuteketezwa. Lakini hakukuishia hapo tu, wala walalamikaji walidai kwamba nyama iliyochukuliwa ni zaidi ya kilo 800. Lakini maafisa wa bodi ambao walikuwa wanasimamiwa na askari polisi wameeleza kilichotokea kwamba hakuna aliyechukuliwa nyama bila kujaza ile hati ya kukamata nyama husika. Kiingereza tunaita certificate of seizure, ile ya kutaifisha nyama ile kutoka kwa mhusika ili kuendelea kubaini kiasi na thamani ya hicho kilichokamatwa. Kwa hiyo katika ile certificate of seizure upelelezi umeonyesha kwamba nyama iliyokamatwa ni kilogramu 110 tu. Mhusika ambaye alisimama na kuongea alisema kwamba ni kilogramu 800, jambo ambalo anapingana na kile ambacho wahusika wote 14 walichosaini baada ya kukamatwa, ambayo jumla ya kilo zilizokamatwa ni kama nilivyosema 110. Wa polisi, kitendo cha kuwasindikiza maafisa wa bodi ya nyama ilikuwa ni kero kwa wale wauza nyama katika mazingira yale. Kwa hiyo ili kulipiza, waliamua kugeuza kibao, badala ya kugombana na maafisa tuliowasindikiza, wakahamisha kibao kwamba waliogawana nyama ni askari wa polisi. Lakini katika klipu zao pia walizokuwa wanajaribu kuzielezea, hakuna hata mmoja aliyeonyesha kwamba askari sasa wamebeba kilo 1, huyu ana kilo 2, huyo alikuwa na kilo 3. Au wakati wanagawana lazima kungekuwa na namna ya pilika pilika, kila mmoja anataka apate kiasi gani. Hakuna aliyeonyesha hilo. Kwa hiyo haya mambo yalikuwa ya kufikirika. Nia yake kubwa ilikuwa ni kutaka kuchafua jeshi la polisi, ilikuwa ni kutaka kudhalilisha maafisa hao wa polisi ambao wameshirikiana na maafisa wa bodi ya nyama, na lengo lake lilikuwa ni hilo, ili kuwafanya askari hawa siku nyingine wakiombwa na maafisa wa bodi ya nyama kwenda kufanya kazi hiyo, basi waweze kutotoa ushirikiano. Mimi kamanda wa kanda maalum ya polisi Dar es Salaam ninasema tutaendelea kutoa askari katika kufanya kazi na wadau mbalimbali ambao wanaomba msaada wa ulinzi wakati wanafanya hivyo. Hatufanyi hivyo tu kwa bodi ya nyama, lakini tumekuwa tunafanya hivyo kwa maafisa wa TRA wanapoomba ulinzi wa askari, tunatoa askari ili wasidhulike wakati wanafanya kazi zao za ukusanyaji wa mapato. Lakini tumeendelea kufanya hivyo hizi court order zinazotoka mahakamani au amri za mahakama zinazokuja baada ya kuteuliwa broker, court broker wa kwenda kufanya ama kumwondoa mtu ndani ama kufanya uvunjaji wa nyumba inayokuwa imejengwa bila kufuata utaratibu, kanuni na sheria. Tumekuwa tunaalikwa na sisi jeshi la polisi, kazi yetu katika lile huwa ni kusimama outer perimeter au pembezoni kuhakikisha kwamba court broker na watu wake hawadhuriki wakati wakitekeleza amri ya mahakama. Hicho ndicho kilichofanyika pia kwenye bodi ya nyama, ambapo wale maafisa bodi ya nyama walilindwa wakitumia sheria zinazowaongoza katika kutekeleza majukumu yao. Na hata hizo adhabu sio polisi waliotoa ya kulipa faini ya shilingi 100,000 kila mmoja, ni kwa mujibu wa sheria zinazowaongoza maafisa hao. Kwa hiyo kitendo cha kuhamisha chuki kutoka kwa maafisa wa bodi ya nyama kuileta kwa jeshi la polisi, madhumuni yake ni hayo niliyokwisha yaeleza.